Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi inaitwa Yatakwisha, iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Wande pamoja na ndogo zake walikuwa wamerudishwa kwa baba yao mdogo. Kumbuka kwamba bado hawajui hatima ya mama yao ilikuwa vipi. Karibu sana, na hii ni simulizi ambayo yule Wande ambaye sasa tuliona kwamba ndiye daktari kule hospitali alikuwa anamsimulia Anita kule hospitali. Karibu sana, mimi naitwa Felix. Alfajiri na mapema mlango wa chumbani kwangu uligongwa kwa fujo ikiwa ni saa 11 alfajiri. Nilishtuka kweli kweli kutokea usingizini. Macho yangu yalikuwa bado yamejawa na usingizi mzito, nikiwa nashindwa kabisa hata kuinua kope. Unalala mpaka sasa hivi umekuwa bosi humu ndani wewe? Amka haraka, kuna kazi nyingi huko nje za kufanya bana. Alizungumza vile mama mdogo, nikashtuka kitandani na huko nilikuwa hoi. Nilikuwa nimechoka sana kusema kweli. Nilitembea kwa mwendo mdogo mdogo wa kujivuta na kutoka chumbani taratibu nikiwa hoi, kwa sababu nilikuwa nimelala saa 7 za usiku ikikaribia saa 8, kwa sababu muda wote kulikuwa na kazi nzito ya kudeki nyumba nzima usiku. Na nikatoka, nilikutana na Winnie mdogo wangu, alikuwa anasomba maji kutoka nje bombani, alikuwa analeta ndani. Hata Willy naye sasa alikuwa nje anafyeka nyasi. Lakini sikumuona mtoto hata mmoja wa baba mdogo na mama mdogo, wote walikuwa vyumbani mwao tu wanaochapa usingizi. Ndipo sasa asubuhi ile nilipomwona mama mdogo alikuwa anaingia chumbani, chumba ambacho alikuwa analala mama pamoja na marehemu baba. Nikasikitika kweli kweli kwa sababu leo ndio walikuwa wanalala wao chumba hicho. Lakini sikuwa na chochote ambacho naweza kufanya. Niliingia jikoni kwa amri ya mama mdogo, nikikuta mikungu ya ndizi na vikorokoro vingine kama vile ngano, mafuta na viungo viungo. Nikaanza kutengeneza chakula cha asubuhi, yani breakfast, peke yangu bila msaada wote ule. Mama mdogo mwenyewe alikuwa anakuja jikoni tu kunichungulia na kunigombeza gombeza na kisha anaondoka. Kazi zilikuwa zinaendelea tu zikiwa zinatuelemea mimi pamoja na wadogo zangu. Mpaka majira saa 2 nilikuwa nimeshamaliza kuandaa kila kitu, na wageni hao ambao sikuwajua kabisa waliingia pale nyumbani na tukawa tunahangaika mimi na Winnie kuandaa kwenye meza ya chakula. Walikuwa wamekaa tu sebuleni, na muda ule ule ndio muda ambao Maria alikuwa ameamka chumbani kwake, ametoka akijinyosha yeye pamoja na kakake Abduri. Walikuta kila kitu kilikuwa kimeshafanyika. Wao kazi yao ilikuwa ni kupiga mswaki tu na kwenda kuoga. Wageni hawa ambao walikuwa ni wanawake wawili pamoja na wanaume watatu walikaribishwa mezani vizuri kabisa na kuanza kula taratibu chai nzito ya maziwa. Kulikuwa na ndizi za kukaanga pia, chapati za mayai pamoja na vikorokoro vingine tu ambavyo hivi tulikuwa tumewaandalia. Mimi ndiye nilikuwa ni mpishi mkuu, nilikuwa nimeshughulikia kila kitu nikiwa sijui kabisa walichojia, lakini nikawa najaribu kufanya utafiti nijue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa hawa wageni. Aisee, nimeshiba sana. Nani mpishi wa hiki chakula nimpongeze? Ni wewe mwenyewe Mama Maria? Ni mimi ndio. Nadhani ni nani sasa kama sio mimi? Na tena na binti yangu Maria. Mama mdogo alidanganya vile. Basi unapika vizuri sana, aisee, nitaomba siku moja unifundishe. Usijali, nitakuja kwako siku moja nikufundishe mengi zaidi. Mama mdogo alikuwa anajibu vile akiwa anabeba sifa zote za kupika vizuri chakula kile, sifa ambazo hazikuwa zake kabisa. Ni kitamu kweli kweli chakula hiki. Vipi bwana mkubwa yupo? Yupo, anaoga tu mara moja, nafikiri anakuja sio muda mrefu. Sawa basi, mwambie tunamsubiria hapa, tuna muda tena wa kukaa hapa, tufanye haraka haraka. Sawa, ngoja nikamuite. Mama mdogo alitoka na kisha kwenda kumuita baba mdogo ambaye huyu alisogea mezani na kukaa kitako kuwasikiliza wageni wake ambao hawa mimi nilikuwa kwenye korido tu kuelekea vyumbani na kutafuta maji ambayo yalikuwa yamemwagika mwagika, lakini lengo ilikuwa ni kutaka kusikiliza kilichokuwa kinaongelewa kilikuwa ni kitu gani. Nilibaki tu nikiwa naendelea na usafi na huko nilikuwa nakatiza mpaka nyuma ya ukuta wa chumba cha chakula. Sasa bwana Jonas, ule mpango wetu vipi? Maana wanatusumbua kweli kweli wale watu. Zoezi tulishalikamilisha, lakini malipo yao hatujawamalizia mpaka leo hii. Nitawamalizia tu bwana, waambie kwamba watulie tu, mambo yamekuwa ni mengi sana hapa katikati.
Sawa, lakini sasa wanatusumbua sana bwana. Na sisi tulikuamini wewe, tukaamua kukutafutia watu wafanye kazi kusudi upate wanachokitaka. Na sasa hivi umekipata kila ambacho nahitaji. Sasa kwa nini usiwamalizie deni lao? Kwa sababu wananiheshimu sana mimi na kuniamini. Na sasa wakiamua kunibadilikia mimi, nitakubadilikia na wewe pia Jonas rafiki yangu. Ama tukuunganishe nao? Hapana, mimi sijawazoea kabisa. Waambie wanipatie wiki hizi mbili tu nitakuwa nimeshawakamilisha pesa zao. Kwani ilibakia shilingi ngapi vile? Ni milioni 20. Maana uliwapatia milioni 20 tu na tulikubalia na kazi yako angeifanya kwa milioni 40. Kwa sababu wewe ulikuwa unataka umiliki mzigo wa milioni 200 wa marehemu, si ndio bwana? Ni kweli kabisa ndugu yangu. Sasa milioni 20 parefu sana. Waambiwe nipunguzie bwana, iwe milioni hata 10 hivi. Jonas, usitutanie tafadhali. Wale watu sio watu wa mchezo mchezo kabisa, wanaweza kutugeuka ikawa ni shida. Maana wanamiliki silaha za moto wale watu, si unajua vizuri. Halafu uwezo ukasema kwamba washushe bei wakati kazi ishafanyika. Mngekubaliana kushushia bei mapema kabla hata ya kazi ingekuwa sawa, lakini sio sasa hivi. Na wajua ndio, na nitajitahidi sana sana, sitowaangusha kabisa ndugu zangu. Ba mdogo Jonas aliwajibu vile wale watu, nikabaki nilikuwa na tafakari tu kama nikihisi kitu ambacho sikuwa na uhakika nacho. Nilibaki njia panda tu, lakini nilipanga kufanya utafiti zaidi. Wageni wale ambao walionekana ni marafiki wa bwa mdogo Jonas walizungumza mengi siku ile mpaka mchana. Walikula chakula kwa pamoja na ikaonekana kama walikuwa na kikundi fulani hivi cha biashara. Waliondoka na baadaye ba mdogo sasa aliwasindikiza mpaka wani kwa sababu alikuwa amekuja na gari binafsi. Waliondoka na kisha ba mdogo akarejea tena ndani na huko alikuwa na mawazo kweli kweli. Niliamua kwenda kumfuata ba mdogo kusudi nijaribu kumwomba ruhusa ya kwenda nje. Lengo ilikuwa ni kwenda kufuatilia taarifa za mamangu alipo. Ba mdogo, sema shida yako nini? Nilikuwa naomba ruhusa ya kwenda kumsalimia mama mdogo kwa sababu anaumwa sana, hayuko vizuri. Nilimdanganya vile ba mdogo, akanigeukia na kisha kunitazama kwa tabasamu. Anaumwa kitu gani? Anaumwa homa homa tu. Ni kweli homa tu au? Akaniuliza vile ba mdogo kana kwamba alikuwa haamini kabisa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Yaani ni kama alikuwa ni mtu anayejua kinachoendelea tayari kuhusu mama hivi. Ndio anaumwa homa. Basi naenda kama ni homa tu sawa. Alizungumza vile ba mdogo, nikatikisa kichwa tu, na sasa aliendelea na safari yake ya kwenda ndani. Ilibidi sasa nirudi ndani kuaga wadogo zangu kwamba nilikuwa natoka kidogo. Nikatoka nyumbani na safari ya kuelekea moja kwa moja kwenye kituo cha polisi ambacho nilikuwa nimeandikisha jalada la maelezo kuhusu kupotelewa kwa mama yangu mzazi ilianza. Lakini sikuambulia chochote zaidi ya kuambia tu kwamba uchunguzi na upelelezi unaendelea. Nilitoka ndani ya kituo hicho cha polisi nikiwa nimenyong'onyea kweli kweli. Nilielekezwa kwamba nitafute picha ya mama alafu nibandike kwenye mitaa ili kusudi kusaidia kupatikana kwa mama haraka. Mara huo nikalia gari ilipiga nyuma yangu. Nilishtuka kweli kweli na kugeuka nikaliona gari moja dogo nzuri nyuma yangu. Niligundua kabisa kwamba kumbe nilikuwa napita barabarani mwenyewe. Sasa nikadhani kwamba nilikuwa napita pembezoni sana mwa barabara, na kumbe sio hivyo. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa mbali sana kimawazo. Mwili ulikuwa unatembea barabarani, lakini akili yangu ilikuwa mbali kabisa. Na gari hilo sasa lilikuwa kwenye mwendo likafunga breki mbele yangu, ingawa lilikuwa limechelewa kidogo na kutaka kunigonga, lakini kwa bahati nzuri nikajikuta nilikuwa nalikwepa. Lakini katika kuruka kulikwepa nikajikuta nilikuwa nimedondokea mtaroni mzima mzima kama nilivyo, na kichwa changu kikaenda kujigonga kwenye mtaro. Baadaye nilifumbua macho yangu taratibu na kujikuta nilikuwa natazamwa na mwanadada mrembo sana ambaye huyu alikuwa amekaa tu pembeni yangu. Vipi, unaendeleaje? Akaniuliza vile. Kwa nini uko wapi hapa? Hapa uko hospitali. Hospitali? Nilishangaa kweli kweli mara baada ya kupata hizo taarifa kwamba eti niko hospitali. Na muda ule ule sasa nilimwona daktari alikuwa anaingia na mavazi yake rasmi kabisa ya kidaktari. Mgonjwa vipi, umeamka? Daktari akaniuliza vile. Ndiyo, mgonjwa wangu ameamka daktari, yule dada alijibu vile. Mimi mgonjwa wake kivipi? Mbona msimjui kabisa huyu dada, na imekuwaje kwaje mimi niko hospitali? Ni kitu gani kilichonitokea? Nilikuwa najiuliza maswali mengi kweli kweli kichwani ambayo hayakuwa na majibu kabisa.
Vipi dokta, mgonjwa wangu si ataruhusiwa leo leo ama? Ndio, ataruhusiwa leo leo tu. Alizimia tu mara moja na wala hana tatizo kubwa. Ni maumivu kidogo tu ya kichwa ndio atakayomsumbua sumbua kidogo. Lakini nitampatia dawa za maumivu, atameza mara chache, hali yake itakuwa vizuri. Asante sana daktari. Karibu sana. Dokta alijibu vile. Walipeana mikono na mwanadada huyu ambaye huyu aligeuka na kisha kunitazama mimi wakati daktari alikuwa anatoka. Unajisikiaje sasa hivi? Najisikia vizuri sana. Samahani, ni nani wewe? Mimi naitwa Clara. Alijibu vile na kisha kunipatia mkono na nikaupokea. Kwani tunafahamiana? Hapana, hatufahamiani. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani? Mimi naitwa Wande. Samahani, nimefikaje hapa hospitali dada? Nilimuuliza pale na huko nilikuwa najishika kichwa kuhisi maumivu hivi. Uligongwa na gari kwa bahati mbaya. Alikukugonga sana lakini uliangukia mtaroni na kuzirai. Ndipo na mimi sasa wakati nilikuwa napita nilikuona. Ilibidi sasa niite bodaboda kusudi tukusaidie kama msichana na mwanamke mwenzangu, kwa sababu kila mtu alikuwa anakutolea macho tu na aliyekugonga alikuwa ameshatoroka na gari lake. Nakushukuru sana dada kwa ukarimu wako, Mungu atakubariki sana. Usijali, nakuja, ngoja nikalipia lipia gharama za kitanda na dawa, narudi sasa hivi, sawa? Sawa dada. Nilimjibu vile huyo dada mrembo na akatoka na kisha kuniacha mwenyewe tu ndani ya wodi nikiwa nimelala pale kitandani. Nilibaki nikiwa natazama tazama tu mazingira pale ndani wodini. Nikatazama kwenye mifuko ya gauni langu ambalo nilikuwa nimevaa. Nilikuwa natafuta simu yangu, nilikosa. Nikaanza kuingiwa na wasiwasi na ndipo sasa yule dada Clara aliporudi tena pale kwenye wodi. Vipi, unatafuta kitu gani Wande? Simu yangu natafuta, hata sijui iko wapi. Itakuwa ameshaiba tu pale pale eneo la tukio. Jamani, simu yangu. Nilikuwa nasikitika tu mwenyewe. Ndipo sasa huyu dada akaingiza mkono wake kwenye pochi yake na kutoa simu janja, yani smartphone, akaninyoshea mkono kunipatia. Nilibaki na shangaa tu bila kupokea. Chukua hii simu Wande. Simu ya nini sasa dada? Utakuwa unaitumia? Hapana dada, nashukuru sana. Chukua, nimekupatia tu, wala usijali. Alafu wewe je? Mimi ninao nyingine tena sio moja. Ziko mbili hizi hapa kwenye begi. Alizungumza vile huyu dada na huku alikuwa anaonyesha simu hizo mbili kubwa ambazo alikuwa amezungumza. Jamani dada, tena nimekupatia yote yote, chukua tu wala usirudishe hata kidogo, sawa? Nakushukuru sana dada jamani. Sawa, usijali, tunaweza kwenda sasa ama? Ndio dada, kwani nimesharuhusiwa? Umesharuhusiwa tayari Wande, na tena twende kwangu ama unasemaje? Hapana dada, kwako nitakuja tu hata siku nyingine. Kwa nini Wande hutaki kwenda kwangu? Ni kwa sababu sijaaga nyumbani. Lakini si upige tu simu Wande nyumbani, lakini usiwaambie kama umepata matatizo, sawa? Kwani unaishi na nani nyumbani? Naishi na baba mdogo pamoja na mama mdogo. Baba na mama wako wapi? Hebu nieleze historia yako kwa ufupi basi kama utajali. Baba alifariki na mamangu amepotea kwa... Nilianza kumsimulia Clara kwa ufupi kuhusu yaliyonikuta katika maisha yangu. Huyo dada alibaki alikuwa anasikitika tu. Pole sana Wande jamani, hata mimi kuna maisha fulani hivi nimeyapitia, ngoja nikipata siku nzuri nitakusimulia. Nakushukuru sana dada. Aya, twende basi tukaachane huko mbele huko, alafu tutawasiliana vizuri ili kusudi kesho tukutane sehemu nzuri tuzungumze mengi pia, maana nimejikuta niko nakupenda sana Wande. Wewe ni msichana, nimejikuta niko nakuchukulia kama mdogo wangu wa damu kabisa. Hata sijui nisemaje mpaka nikaamua kukusaidia na kukuleta hapa hospitali. Yote ni kwa ajili ya upendo tu wa ajabu niliousikia juu yako. Alizungumza vile huyu dada ambaye alikuwa ni mweupe mrembo, lakini alikuwa amenyoa, amevaa kibukta tu, yani pensi. Niliinuka pale kitandani taratibu kwa msaada wake, tukatoka ndani ya chumba hicho, yani wodi. Tulimwaga na kumshukuru daktari pamoja na manesi wote waliokuwa wamenihudumia mimi, na kisha tulitoka mpaka nje ya hospitali. Aliita taksi kwa njia ya mtandao ikaja mara baada ya dakika chache, na tuliingia na kuondoka taratibu katika eneo hili la hospitali. Na huko nilikuwa namtazama tazama tu huyu dada ambaye huyu nilikuwa namuona kwangu ni kama malaika wa nuru ambaye amekuja kwenye maisha yangu kwa wakati ule. Mbona unanitazama sana kama hivyo Wande jamani, kuna kitu gani?
Nakosa hata namna gani nikushukuru dada. Usijali kabisa Wande. Dereva pitia pale kwanza mara moja, alimweleza pale dereva ambaye huyu alikuwa anamuonyesha kwenye mgahawa mmoja. Dereva taxi alisimamisha gari, tukashuka na akampatia dereva huyo pesa yake. Tuliingia kwenye mgahawa huo wa kisasa kabisa na kukaa kwenye meza yetu. Yeye aliagiza chips kuku na mimi nikaagiza chakula hicho hicho pia. Ingawa nilikuwa nahitaji chips kavu tu, lakini alikataa na kuniagizia na kuku juu. Tukala vizuri na muda wote nilikuwa nawawaza tu wadogo zangu kule nyumbani, kwa sababu sikujua kabisa kama watakuwa wamekula ama mpaka saizi watakuwa wajala. Na kingine ilikuwa ni asiri yangu tu kwamba nikila vizuri lazima niwaze pia na wadogo zangu kule nyumbani. Tulipomaliza chakula, kwa kuwa nilimsimulia habari za wadogo zangu, akanunua chakula kingine aina ya baga kwa ajili ya wadogo zangu wote wawili, Wini pamoja na Wili. Na kisha akanichukulia usafiri wa bodaboda na kunipatia shilingi 10,000. Tuliagana, alikuwa amenipatia simu yake yenye laini yake moja ambayo hakuwa anaitumia sana, ili kusudi tuwe tunawasiliana. Lakini simu akanipatia yote yote kwamba nisirudishe. Laini yake tu ndio alisema kwamba nitakaposajili laini ya kwangu basi nimrudishie ile, kwa sababu ilikuwa na nambari zake muhimu sana. Nilifika nyumbani jioni sana, nikagonga geti na kufunguliwa vizuri na mtoto wa baba mdogo wa pili, ambaye huyu nilikuwa nimemzidi umri kidogo, anaitwa Maria. Akanitazama juu mpaka chini na kuangalia vitu ambavyo nilikuwa nimebeba, na mimi nikampita tu getini na kuingia ndani. Giza lilikuwa limeingia, nikapita mpaka ndani sebuleni. Ulikuwa wapi mpaka usiku naingia? Nikaulizwa vile. Nilisimama pale ambapo nilikuwa nakatiza sebuleni, na aliyokuwa ananiuliza hakuwa mwingine bali alikuwa ni baba mdogo. Alikuwa amekaa kwenye kochi tu. Shikamo. Sihitaji shikamo yako. Pesa yangu niliyoweka kwenye drawer kabatini kwangu chumbani kwa wapi? Ni pesa gani ambayo unazungumzia mama mdogo? Unajifanya ujusi ndio manake. Wewe umeniibia chumbani pesa zangu 50,000 sizioni kabisa humu. Mimi ndio wewe. Kumbe nazungumza na nani hapa? Lakini mimi mama mdogo sikuwepo kabisa, sijaiba chochote. Nilikuwa nauliza vile na huku nilikuwa nashangaa habari hizo ambazo sikuwa nazielewa kabisa wala kuzijua. Baba Maria, mama mdogo alianza kumuita baba mdogo ambaye huyu alikuja na kukaa kwenye kochi. Wote wakanikazia macho mimi tu. Baba mdogo pamoja na mama mdogo walikuwa wananikazia macho, na kwa mama mdogo alikuwa anaukazia macho mfuko wangu ambao nilikuwa nimeushika mkononi. Kwa nini umechelewa sana kurudi nyumbani? Baba mdogo aliuliza vile. Nilikuwa nimepita kwa rafiki yangu mara moja kumsalimia. Ndipo sasa nikamkuta alikuwa na kazi anaifanya, ikabidi nimsaidie saidie kidogo. Oh, na pesa za mamako mdogo shilingi 50,000 ziko wapi sasa? Hebu tueleze, tangu lini umeanza mchezo wa kuingia chumbani kwetu? Ama najua hiki chumba bado kinalaliwa na babako na mamako ende au? Hapana baba mdogo, mimi sijaiba kabisa pesa yote ile na sijui kabisa habari hizo. Na hapa mbele za Mungu baba mdogo sijachukua kabisa pesa. Kwa hivyo baba yako na mama yako mimi tumekaa hapa na heshima zetu tunazungumza uongo, si ndio manake? Sisi ni wajinga tujielewe, na ndicho nachomaanisha, si ndio? Hapana, mimi sijamaanisha hivyo mama mdogo, ila nipatie mfuko. Mama mdogo alinyosha mkono wake akiniomba nilichokuwa nimekibeba. Nilimtazama tu nikawa na sita kumpatia mfuko ule ambao nilikuwa nimebebea baga kwa ajili ya wadogo zangu Wili pamoja na Wini. Kiunyonge sasa niliwasogelea na kuwapatia mfuko wangu ule ambao nilikuwa nimeubeba, na mama mdogo aliupokea na kuufungua ndani. Alitoa baga hizo ambazo nilikuwa nimewanunulia wadogo zangu hawa ambao niligeuka na kuwakuta nyuma, na kumbe alikuwa amesimama tu ananitazama muda ule. Umetoa wapi pesa kwani una vitu vyote hivi? Baba mdogo akaniuliza vile. Mimi nilikwambia kabisa mume wangu kwamba huyu msichana ni mwizi mwizi, wewe wala hukuwa unanielewa. Nimepewa na rafiki yangu pesa, sijaiba. Unamdanganya nani wewe Wande? Unadhani wote ni watoto hapa kama wewe? Baba mdogo alisimama na mimi nikaanza sasa kurudi nyuma taratibu. Nilikuwa nahisi kilichokuwa kinafuata pale ilikuwa sio kingine bali ilikuwa ni makofi tu ama ngumi. Dada Wande hajaiba kabisa pesa, aliyeiba pesa ni kaka Abduri. Nilikuwa nimemwona kwa macho yangu kabisa, alikuwa anatoka chumbani kwenu baba na mama mdogo. Wili mdogo wangu sasa aliyekuwa pembeni tu anatazama, ilibidi anitetee. Dada hajaiba pesa, aliyeiba atakuwa ni huyo Abduri.
Hata mimi jana nilimwona alikuwa anatoka chumbani kwenu kwa kunyata. Mdogo wangu Winnie na sasa alizungumza vile, na wala hawakuwadanganya. Ilikuwa ni mara kadhaa hata mimi nilikuwa namuona mtoto wao huyu wa kiume wa kwanza alikuwa anatoka chumbani kwao kwa kunyata na kwa machale mengi, lakini sikuzungumza kitu kwa sababu alikuwa ni mtoto wao, wala hakuwa na lolote ambalo angeweza kulifanya kwa ajili ya kumwadhibu. Kelele nyinyi watoto, nyamazeni. Ni nani mwaruhusu kuzungumza zungumza hapa? Baba mdogo aliwakemea vile. Shenzi kabisa nye. Eti Abduli ndio mwizi? Kabla mjaja hapa mliwahi kusikia habari za wizi kutokea kwa mwanangu? Paka mweusi kabisa nyinyi. Mnakula dili na dada yenu hapa kusudi waletee uchafu uchafu huu. Sasa kwa taarifa yenu, hiki chakula watakula watoto wangu na pesa mtailipa vile vile. Mama mdogo aliongeza vile na kisha akawaita watoto wake Abduli pamoja na Maria. Aliwapatia baga hizo ambazo mimi nilikuwa nimepewa kama zawadi na yule dada Clara. Kusema ukweli, nilijisikia uchungu sana kwenye moyo wangu. Chakula kizuri ambacho nilikuwa nimewaletea wadogo zangu wale, halafu wanakula watu wengine kabisa na shutuma juu kwamba mimi nilikuwa ni mwizi. Abduli pamoja na mwenzake walianza kula zile baga, na huku alikuwa anawatazama tu Willy pamoja na Winnie wadogo zangu kwa macho ya kuwaringisha hivi. Baba mdogo alinifuata na kisha kunipekua pekua mfukoni, akaiona noti nyekundu ya shilingi 10,000 ambayo hii alimkabidhi mke wake ambaye aliipokea na kuificha kifuani mwake kwenye matiti yake. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba simu yangu nilikuwa nimeificha kifuani kwenye matiti, alikuwa hajaiona, na kama angeiona basi huenda na simu hiyo ningeikosa kabisa. Sasa adhabu yako ni kwamba leo hautokula usiku mpaka kesho kutwa asubuhi. Potea mbele ya uso wangu, nguruwe pori wewe. Baba mdogo alinifukuza vile na huku alikuwa ananiita majina mabaya. Niliondoka taratibu na wadogo zangu wawili wakiwa wamenishika mkono. Willy alikuwa amenishika kulia na Winnie alikuwa amenishika kushoto. Pole dada, walikuwa wananifariji vile wadogo zangu tu. Msijali wadogo zangu, haya yote yatakwisha tu. Mmekula leo lakini? Ndio dada. Vipi mama, umempata? Sijampata bado wadogo zangu, wanaendelea tu na uchunguzi. Mungu atatusaidia, tutampata tu. Au mama atakuwa amekufa dada? Usiseme hivyo Willy, sawa? Mama yetu ni mzima kabisa wala hajafa. Sasa kama hajafa mbona harudi? Willy alikuwa anauliza vile na huku alikuwa analia kilio cha mtoto mdogo. Nilimvuta na kisha kumkumbatia kumbembeleza. Winnie naye alikuwa anajifuta machozi na mimi machozi alikuwa analenga lenga tu machoni. Tulikwenda mpaka upande wa nyuma ya nyumba ile na wadogo zangu wale niliwakuta walikuwa wamechoka kweli kweli. Ilikuwa inamaanisha kwamba walikuwa wamefanyishwa kazi za kutosha kweli kweli siku ile. Nikakaa nao kwenye baraza la nyumba ile. Niliwalaza vichwa vyao miguuni mwangu tu na huku nilikuwa nawaimbia wimbo mzuri ambao huu mama alikuwa anaupenda sana kuwaimbia. Wakaanza kusinzia miguuni mwangu. Niliwainua tu na kuwatengea chakula jikoni wakala, wakaenda chumbani kulala na mimi nikatoka usiku ule na kukaa barazani. Nilikuwa karibu na dirisha la chumbani kwa mama mdogo pamoja na mama mdogo. Nilichoma simu yangu kimya kimya tu ili kusudi nisione na mtu yoyote. Nilikutana na meseji na simu nyingi za yule dada Clara ambaye huyo alikuwa amenisaidia kule hospitali. Nikakimbilia chumbani haraka haraka na kisha kumpigia simu kwa sababu alikuwa analalamika kweli kweli kwamba nilikuwa kimya, sijamwambia kama nilikuwa nimefika salama nyumbani. Halo dada. Wande ndo unafanya kitu gani sasa? Mwenzako muda wote anahangaika kutuma meseji na kukupigia simu wala hujibu meseji wala simu upokei, kuna kitu gani? Naomba nisamehe sana dada, nilikuwa busy busy tu na kama unavyojua siruhusiwi kabisa kuonekana na simu hapa nyumbani. Samahani sana dada. Usifanye hivyo tena bwana, sawa? Sawa dada, na kuahidi kwamba hilo halitojirudia tena. Sawa, kesho upo? Ndio nipo dada. Sawa, sasa kesho natamani twende nikakufanyia shopping Wande, sawa? Lakini dada, ndio nimekwambia hivyo, ujiandae tu, sawa? Sawa dada. Haya, usiku mwema. Nakupenda sana Wande, sawa? Nakupenda pia dada. Hivyo naelewa kweli ninavyosema kwamba nakupenda? Ninakupenda kweli kweli Wande, sawa mdogo wangu? Sawa, nakupenda pia dada. Usiniite dada, sawa? Niite tu Clara, umesikia? Lakini niite Clara Wande, sawa? Sawa.
Tuliagana na kisha alikata simu. Nilibaki tu nilikuwa najiuliza maswali kwamba huyu dada alikuwa ni mtu wa aina gani? Ama alikuwa ni malaika? Mbona alikuwa ananipenda sana kiasi hiki? Na wala hatukuwa tunajuana mwanzo, wala yeye alikuwa anijui kabisa. Nilitulia tuli pale kitandani nikiwa nawaza mambo mengi mpaka nilikuja kupitiwa na usingizi nikiwa nimesahau kabisa hata kuzima taa. Nikiwa katikati ya usingizi sasa nikasikia mlango wa chumbani kwangu ulikuwa unafunguliwa taratibu. Nilifumbua macho yangu na kuona mguu wa mtu ulikuwa unaingia chumbani kwa mwendo wa kunyata. Ilibidi sasa niinuke kutazama huyo mtu alikuwa ni nani aliyekuwa anaingia chumbani kwangu kimya kimya. Na ndipo sasa nilipomwona Abduli, mtoto mkubwa wa baba mdogo, alikuwa anaingia na akashtuka aliponikuta niko macho kitandani mwangu. Karibu. Oh, kumbe haujalala Wande? Nilikuwa nimelala, sema tu nikasikia kuna mgeni kimya kimya anaingia bila taarifa yote chumbani kwangu. Ndio nikaona kwamba itakuwa ni vibaya kama nikiendelea kulala bila kumkaribisha mgeni. Karibu. Asante Wande, natamani leo tuzungumze mimi na wewe humu chumbani kwako, kuna mambo nataka nikwambie. Mambo gani? Siku zote wanashindwa kabisa kukuambia, leo ngoja nikwambie tu, sina namna, nakupenda sana Wande. Unasemaje wewe? Nilibaki nikiwa namtazama tu Abduli, mtoto wa baba mdogo, na kuanza kumsikitikia tu. Nielewe tafadhali Wande, nakupenda sana. Alianza kunisogelea pale kitandani. Ishi hapo hapo nakwambia kabisa Abduli. Ishi hapo hapo. Kwa nini sasa unanizuia Wande? Mimi si ni dada yako kabisa, mtoto wa babako mkubwa? Ama hujui hilo? Naomba sana heshima iwepo. Mlango ule pale kama ulivyoingia ndivyo utoke hivyo hivyo kwa kunyata. Nilikuwa nazungumza vile na huko nilikuwa namuonyesha kwa kidole. Aligeuka kiunyonge tu na kisha kufuata mlango. Nilikuwa nadhani kwamba ndio ilikuwa ni safari yake ya kutoka chumbani kwangu, lakini alianza kufunga mlango kwa ndani sasa. Unafanya kitu gani sasa Abduli? Sitakuacha kabisa leo Wande. Alizungumza vile na huko alikuwa amevaa bukta na singrendi juu, akaanza kuvua bukta yake. Ilibidi sasa nisimame kabisa nijiandae kwa mkasa mwingine huu wa kutakwa kimapenzi kinguvu na huyu ambaye alikuwa ni kaka yangu kabisa. Lakini hapa nilikuwa makini kweli kweli nisije kuwa mtu tena, kwa sababu picha ya tukio lile la juzi la kumwaga damu ya mtu ilikuwa inajirudia kichwani mwangu na mpaka leo inanikosesha kabisa usingizi. Tafadhali Wande, mara moja tu baba na mama wasijue. Kweli jamani, Abduli bebe. Nilimbebisha vile na huko nilikuwa namshika mabegani. Ni kweli kabisa nitakupenda siku zote. Basi sasa hebu niambie kitu kimoja tu kama unanipenda. Ni kitu gani hicho Wande? Chochote ambacho nataka nikwambie, nitakwambia. Abduli alijibu vile na huko nilikuwa namkalisha chini. Hivyo ni kweli unanipenda kama unavyosema eh? Ya, nakupenda kweli kweli Wande. Alitabasamu na huko alikuwa anataka kunishika pajani, lakini nikaukamata mkono wake na kuzuia asinishike. Hapana, bado usijali, nitakupatia kile ambacho nahitaji Abduli, sawa? Nilizungumza vile na huko nilikuwa namwangalia kwa tabasamu usoni. Alikuwa anajua kwamba mwenzake nilikuwa nimeshalegea, na kumbe mimi nilikuwa na mahesabu yangu kichwani tu mengine kabisa tofauti na yale ambayo alikuwa nadhani. Ni kweli Wande, mimi naona kama nachelewa tu. Jambo jema siku zote alihitaji haraka Abduli, sawa? Ya, ni kweli. Sasa kama unanipenda ni kwa nini pesa umeiba wewe alafu unanisingizia mimi ndiye ambaye nimeiba pesa jamani? Hapo naona kuna upendo wote kweli? Na unategemea kwamba mimi nitakuamini kweli kama unanipenda na wakati unajua kabisa sijachukua pesa za babako na mamako? Lakini wewe umejikausha tu alafu saizi unakuja kuomba penzi langu kweli? Hata kama na mimi ulikuwa unanivutia, unadhani utanivutia kweli kwa tabia kama hiyo ya wizi? Hebu niambie basi, 50,000 ya baba na mama umeichukua ama hujachukua? Abduli alikuwa ameshikwa na kigugumizi akaanza kujikuna tu kichwani. Niambie tu ukweli Abduli bwana. Nilimshika na huko nilikuwa nampapasa papasa tu begani. Ni kweli kabisa nilizichukua Wande, ni mimi. Sasa kwa nini ulikubali mimi nionekane ndiye niliyeiba pesa kama unanipenda kweli Abduli? Haoni kama upendo wako unakuwa ni wa uongo uongo tu? Mimi leo kama ungekuwa ni mkweli sasa hivi tusingeongea mengi.
Ningekupatia chochote ambacho nahitaji. Nilimwambia vile Abduli, na huko nilikuwa najipapasa papasa kifuani mwangu mwenyewe. Nilikuwa nimejifunga kanga moja tu ya kulalia. Nilikuwa nazidi kumvuruga zaidi kijana huyu kwa makusudi. Alikuwa ananitolea macho na udenda ulikuwa nataka kumwanguka. Lakini Wande jamani, nipe tu, nitaenda kusema kwa baba na mama kwamba wewe huhusiki na chochote kile kuhusu pesa. Siwezi kukupatia kwanza, usije ukanibadilikia baadaye. Hapana bwana, sintobadilika Wande, nakupenda kweli kweli. Na kila wakati natamani kupata penzi lako, kila siku unanivuruga tu. Nikuulize kitu Abduri? Niulize tu. Kwani hizo pesa walizoiba kwa baba na mama chumbani kwao umeshazitumia tayari ama ziko bado? Bado sijazitumia. Ziko wapi? Ziko chumbani kwangu kule nimezificha. Hebu kazilete basi nione kama ukweli zipo. Nilimwambia vile Abduli, akaitikia tu kwa kichwa na kutoka haraka haraka chumbani kwangu na kwenda chumbani kwake. Alikuwa amekwenda kuzifuata zile pesa, na mimi sasa nilitulia tu kumsubiria tu. Nilikuwa nimemzidi miaka kama mitatu Abduli. Alikuwa amebarehe miaka ya karibuni tu. Barehe ilikuwa inamsumbua sumbua. Akajikuta sasa natamani mpaka kulala na mimi dada yake kabisa. Mara baada ya dakika moja sasa kupita, aliingia tena chumbani kwangu akiwa ameshika mkononi zile noti tano nyekundu za shilingi 10,000 10,000. Jumla zilikuwa ni shilingi 50,000 kamili. Pesa hizi hapa Wande. Ukweli wewe ni mwaminifu sana yani. Nilizipokea zile pesa mkononi mwake na kisha kuzihesabia tena. Nilikuwa nahakikisha kwamba zipo kamili. Vipi, chukua hata shilingi 20,000 basi ama 30 hapo. Hapana, mimi sitaki nichukue pesa Abduri. Nachotaka mimi warudishie baba na mama yako pesa zote, alafu ndio utakuja tu enjoy mimi pamoja na wewe. Lakini baba atanipatia adhabu sana akigundua kwamba mimi ndio nimeiba pesa zao. Hapana, njia ambayo nataka mimi nikufundisha, watagundua kabisa kwamba ni wewe ndio umewarudishia pesa zao. Lakini watajua tu kwamba ni mimi, kwa sababu wamenipatia adhabu ya kutokula siku 3. Basi watajua kwamba nimeogopa na kuamua kurudisha pesa zao ambazo nimeiba. Kweli kabisa Wande, ni kweli kabisa Abdul ninavyokuambia. Ni njia gani hiyo sasa ambayo hawatagundua? Aliuliza pale Abduri. Nikamwambia sogeze sikio lake, akanitegea sikio, nikaanza kumweleza kwa kumnong'oneza sikioni. Alitikisa kichwa akikubaliana na mpango wangu ule, na kisha alitoka taratibu chumbani kwangu, na alipotoka tu na mimi nikatoka chumbani kwangu haraka haraka. Nilikwenda upande wa sebuleni, nikatoka mpaka nje kabisa usiku ule wa manane, nikaenda mpaka kwenye dirisha la kioo cha chumbani kwa mama mdogo na mama mdogo, ambalo hili lilikuwa juu kidogo. Nilipanda juu ya ukuta ule na kisha kuchungulia dirishani kwao. Dirishani walikuwa wameliacha wazi. Nikaanza kuwapiga makelele kama paka, nikiwa naigiza sauti zao zile ambazo wanaliaga kama watu. Nikasikia baba mdogo pamoja na baba mdogo walikuwa wanakurupuka kitandani. Ni kitu gani jamani hicho mume wangu, mimi naogopa. Mipaka ya ajabu ajabu sana, sijui hata imetumwa na nani. Kuja nikikamata nitaikatakata vichwa. Watu tumepumzika usiku, inakuja kupiga makelele tu hapa. Nyi wanga mnaojigeuza mapaka, msifikirie kwamba mnaweza kutuchezea sisi. Sisi wenyewe ni wanga vile vile. Baba mdogo alizungumza pale na ukweli alikuwa anainuka pale kitandani. Sasa unakwenda wapi mume wangu? Mbona sasa unaniacha peke yangu mwenzako, ninaogopa. Nawasha taa hapa tu mke wangu, wala usiogope. Alimjibu vile, na mimi sasa haraka haraka nikashuka dirishani kwao na kisha kukimbilia ndani. Niliufungua mlango kwa kasi, nikakimbilia chumbani kwangu, lakini sikufunga mlango. Nilibaki nachungulia tu na huku nilikuwa namtazama Abduli ambaye huyu alikuwa mlangoni kwa wazazi wale na zile pesa. Nilikuwa nimemshauri afungue mlango wa chumba chao kimya kimya, kisha zitupe tu zile pesa chini, halafu aufunge ili kusudi wajue ni mimi ndio nilikuwa nimezidisha hizo pesa. Maskini kijana wa watu alikuwa hajui kabisa kinachoendelea. Akiwa hana habari kama wazazi wake nilikuwa nimewaamsha tayari. Alifungua mlango na kuzitupa zile pesa vizuri tu, na wakati ule ule sasa baba yake alikuwa mlangoni kwenye soketi ya kuwashia taa. Na ile wakati amefungua tu mlango na kuzitupa zile pesa, ndio muda ule ule pia baba yake alikuwa amewasha taa, akajikuta alikuwa na dakwa mkono pale pale. Wewe nani? Aliulizwa pale Abduri, na huku alikuwa ameshatoka nje ya chumba hicho, lakini mkono wake ulikuwa umeshakamatwa ndani. Akavutwa na kurudishwa ndani chumbani kwa wazazi wake wale. Abduli, Mama yake alishangaa kweli kweli mara baada ya kuona kwamba huyu alikuwa ni mwanae. Kulikoni tena na hizi pesa ni za nani? Baba yake alimuuliza vile. Hizi hapa ni za jana ambazo mlikuwa mnazitafuta, naomba msinipige baba. Abduli alijibu vile na huku alikuwa anatetemeka. Umeanza wizi siku hizi, pumbavu mkubwa wewe. Baba yake alimuuliza vile na huku alikuwa anaanza kumtwanga makonde. Nisamee baba, sintorudia tena. Alizungumza vile Abduli na huku alikuwa anapiga mayowe. Baba Abduli, mwache mtoto, utamuumiza mwanangu jamani. Mwanamama huyu sasa alipiga mayowe akimtetea kijana wake Abduli. Nilicheka tu na kisha kurudisha mlango wangu. Nilifunga na fungua kwa ndani asije akaingia tena huyu Abduli, na kisha nikapanda kitandani na kulala. Kwa bahati nzuri wala hakurudi tena chumbani kwangu kunigongea mlango. Nadhani alikwenda moja kwa moja chumbani kwake kuugulia maumivu ya makonde aliyokuwa amepewa na baba yake. Asubuhi na mapema kulikucha, nikaamka na kisha kutoka chumbani kwangu alfajiri kama ilivyokuwa kawaida. Lakini ile tunatoka chumbani kwangu nikakutana na Abduli ambaye huyu alinizuia njiani. Wewe, alizungumza vile na huku alikuwa amenikunjia uso wake. Mimi ndio vipi kwani? Kwa najiona kwamba wewe ni mwamba sana kwa kile ambacho umefanya jana, si ndio? Wewe ndio unaisema hivyo, lakini mimi sio. Basi sawa, nitakufundisha tu adabu wewe. Sawa, karibu. Nilimjibu vile na kisha nikawa nataka kupita, lakini akanizuia tena njiani nisipite. Na mimi nilipenya penya na kumpita vile vile. Nilimwacha alikuwa anatazama tu kwa hasira akiwa anawaza makonde mazito ambayo alikuwa amekula jana kutoka kwa baba yake nilipomwangushia jumba bovu mara baada ya kuiba zile pesa. Mimi nikaenda zangu jikoni na kukutana tu na vyombo vingi vya jana usiku, na mdogo wangu Winnie alikuwa tayari ameshaamka. Akanizuia nisioshe vyombo, nikamwacha yeye alikuwa anaendelea tu kuosha, na mimi nikaanza kudeki nyumba nzima. Kazi nyingine zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Mimi pamoja na wadogo zangu tulikuwa ndio tumegeuka kuwa wafanyakazi wa hii nyumba, na nyumba ilikuwa ni yetu wenyewe, lakini watoto wa baba mdogo pamoja na mama mdogo walikuwa ndio mabosi wetu. Tulikuwa tunaandalia mpaka chai mezani. Wakati tumeandalia chai mezani na wapo wanakunywa, ndipo sasa mimi nilikuwa nafua nguo zao na akaja Maria na viatu vyake mkononi. Nifutie futie basi haraka raba zangu, nataka kutoka, ufute vizuri sawa? Alizungumza vile na huku alikuwa ananitupia tu viatu vyake hivyo. Nilibaki nikiwa namtazama tu na kutikisa kichwa. Nilikuwa namsikitikia tu. Nikavichukua viatu vyake ambavyo alikuwa amenitupia kwenye furushi la nguo ambalo nilikuwa napambana nalo, nikaviweka pembeni na kuendelea tu kufua nguo zangu. Ndipo sasa nilimuona mdogo wangu Winnie kwa mbali alikuwa ananitazama, na kumbe alikuwa anaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Alipita na kisha kuendelea tu na safari yake akiwa anaenda kumwaga takataka kwenye ndoo ya takataka, yani dustbin, na huku alikuwa amebeba ufagio mkono mmoja na mkono mwingine alikuwa amebeba zoleo la takataka. Mimi nilikuwa naendelea tu kufua nguo zangu, na ndipo sasa Winnie alipopita tena akiwa na zoleo, na tena lilikuwa ni zoleo ambalo kwa kawaida ilikuwa inatakiwa aliache kule kule kwenye ndoo ya takataka, lakini nikashangaa kuona kwamba alikuwa anapita na kurudi nalo tena, na alikuwa amelibeba kwa uangalifu mkubwa kana kwamba alikuwa amebeba kitu cha muhimu ambacho hiki hakitakiwi kabisa kuanguka chini. Nikatamani kumuita kumuuliza alikuwa amebeba kitu gani, lakini nikaona kila mtu alikuwa na kazi zake, sio vyema kuulizana ulizana tu na kukaguana kukaguana. Nilivuta viatu vya Maria na kisha kuanza kuvivuta kwa kutumia kitambaa ambacho kilikuwa na maji. Na muda ule ule sasa huyu msichana ambaye ni sawa kabisa na mdogo wangu akaja kunisimamia mbele yangu na alikuwa amejishika kiuno. Akanikuta ndio nilikuwa namalizia kufua viatu vyake, na Winnie alikuwa amesimama mita kadhaa akiwa anatutazama tu. Viatu vyako hivi hapa viko tayari. Yaani muda wote ule ndio ulikuwa unaviosha viatu hivi tu. Unavifua kabisa mpaka nakuja ndio unajitia kuvifuta. We dada vipi? Mbona mvivu sana wa kazi, utapata mume kweli wewe? Masuala ya mume sasa yanatoka wapi Maria? Hivi mimi na wewe tunalingana kweli? Mbona ni mtoto mdogo kabisa unakosa adabu hata kwa dada yako mimi? Nipe viatu vyangu. Akanipora viatu vyake ambavyo nilikuwa nimeshamaliza kuvifuta. Aliondoka navyo haraka haraka na huku alikuwa anasonya tu. Nilimuona Winnie alikuwa anamtazama msichana huyu kwa macho makali, na kisha akanitazama na mimi, naye akaondoka zake na fagio na zoleo la taka kuelekea ndani. Niliendelea tu kufua nguo hizo nyingi, na ndipo sasa nikasikia makelele makali ndani ya nyumba kubwa.
Nilihisi kwamba anaweza kuwa ni mdogo wangu Winnie. Haraka haraka sasa nikaacha kufua na kukimbilia kule ndani. Wala hakuwa ni Winnie. Alikuwa ni Maria, mtoto wa baba mdogo na mama mdogo. Alikuwa anapiga makelele na huku alikuwa amejishika mguu wake wa kulia. Maria, nini tena mwanangu? Mama yake alimuuliza vile alipomkuta binti yake alikuwa anaruka ruka tu kwa mguu mmoja. Nimeumwa na mdudu mama. Ametoka wapi tena mdudu? Alikuwa ndani ya kiatu mama, naumia. Alikuwa analia binti yake huyo ambaye alikaa chini akiwa amekishika kidole chake. Mama yake alikimbilia chumbani kwao na kisha karudi na chupa ya asali. Alianza kumpaka miguuni na sisi tulikuwa tumesimama tu tunamtazama. Nilikuwa namwangalia tu Winnie usoni. Nilimwona alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anatikisa kichwa chake. Ilibidi sasa nimshike mkono mdogo wangu kimya kimya na kumvuta pembeni kusipokuwa na watu wowote. Umeweka kitu gani kwenye kiatu cha Maria wewe? Sijaweka kitu mimi dada. Kwa nini? Niambie ukweli, wewe umeweka kitu gani? Nimeweka nge kwenye kiatu chake. Kwa nini sasa Winnie mdogo wangu anafanya kama hivyo? Nimefanya hivyo kusudi siku nyingine aache kabisa dharau. Haiwezekani kabisa akakudharau wewe dada, na mimi niko tu namtazama. Labda sio mimi. Winnie, kwa nini niache kwanza dada. Winnie akanikatisha kile ambacho nilikuwa nahitaji kuzungumza, akanipita na kuondoka zake tu. Nilibaki nikiwa namtazama tu mdogo wangu na nilikuwa naguna, na kisha nikarejea tena kule kule ambako nilikuwa nimemwacha mama mdogo pamoja na mtoto wake Maria wakipeana huduma ya kwanza. Maria alikuwa amekaa chini na mama yake alikuwa amemshika tu mguu anampaka asali kumpoza maumivu. Mama mdogo alipomaliza kumshughulikia binti yake, aliinua uso wake na kisha kututazama mimi pamoja na mdogo wangu Winnie, na tulikuwa tumesimama tu tunampatia pole. Nani aliyemwekea binti yangu Maria mdudu kwenye kiatu chake? Alituuliza vile mama mdogo, lakini tulibaki kimya tu bila kumjibu chochote. Tulikuwa tunatazamana tu na nikamkonyeza Winnie asije akajibu. Ni huyu hapo, mimi nilimpatia viatu vyangu anifutie futie, akaamua kuniwekea na mdudu mama ili kusudi kunikomoa tu. Maria alizungumza vile na huku alikuwa ananinyoshia mimi mkono. Na kumbe ndio kaamua kumfanyia mwanangu makusudi kabisa kusudi muumize, sio eh? Basi utanitambua leo. Mama mdogo akanifuata akiwa anataka kunipiga, na kabla hajanifikia mimi Winnie akaja haraka haraka na kusimama mbele yangu. Alikuwa anamzuia mama mdogo asinifuate mimi na akamgusa yeye. Sio dada aliyemwekea mdudu, ni mimi hapa nimemwekea mdudu kwenye kiatu cha Maria. Mwache dada, hana makosa. Mdogo wangu Winnie alijibu vile. Winnie, unazungumza kitu gani sasa wewe? Nilimuuliza vile, na wakati ule ule sasa akaja Abduli naye. Kwa hivyo kumbe mmekula mpango mkomoe mwanangu, si ndio eh? Leo mtanitambua nawaambia. Mama mdogo akajifunga kibwebwe na kumrukia mdogo wangu Winnie kichwa kichwa. Kwa bahati nzuri Winnie alimkwepa mama mdogo na kisha akanivamia mimi, maana nilikuwa nimesimama nyuma ya Winnie. Wote tulianguka chini tu. Winnie, nenda kamchukue Willy mkimbie. Nilipiga kelele vile kumwelekezea mdogo wangu Winnie. Tutakusubiri nje kule dada. Winnie alinijibu vile na kisha kukimbilia chumbani haraka haraka, lakini Abduli akamfuata nyuma nyuma akiwa anamkimbiza, wakati mimi nilikuwa nagaragazana chini na mamdogo. Wakati nilikuwa napambana tu na mamdogo pale chini, macho yangu yote yalikuwa kwa mdogo wangu Winnie ambaye yeye nilimwona alikuwa anaingia jikoni akiwa anakimbizwa na Abduli kusudi amkamate, akamchenga na kisha kutoka. Na wakati ule sasa Willy naye sasa alikuwa ametokea nje, naye akaja pale ambapo nilikuwa mimi na mamdogo, lakini alivutwa mguu na Maria ambaye huyu alikuwa amekaa chini asije akaja kunisaidia mimi pale chini. Willy alianguka chini kama mzigo wa kuni. Nikapata nguvu ya ziada kumsukuma chini mama mdogo ambaye huyu alikuwa juu yangu. Nilimgeuza yeye akawa chini na mimi nilikuwa juu yake, na kisha nikamfunga na kanga yake mikononi na kumkaza kama mwizi, na kisha nikamfuata Maria ambaye huyu alikuwa amemlalia mdogo wangu Willy, na nikamsukuma chini akaanguka. Nikamuinua mdogo wangu tukamfuata Winnie jikoni. Tukashindwa kabisa kuingia kwa sababu Abduli alikuwa amesimama mlangoni. Alikuwa anamzuia asitoke jikoni na sisi tulikuwa nje tunataka kumtoa Winnie. Nikamtazama Winnie na kumpatia ishara aanze kuangusha vyombo vya udongo chini sakafuni, avivunje kimoja baada ya kingine ili sasa mama mdogo aone hasara na atuache tuondoke. Na wakati ule ule sasa tukaanza kusikia honi ya gari nje getini, kumaanisha kwamba baba mdogo Bwana Jonas alikuwa amerudi nyumbani, alikuwa anataka kufunguliwa getini.
Honi ile ya gari ilipigwa nje. Maria kwa kuchechemea sasa alipojua kwamba huyu aliyekuwa anakuja alikuwa ni baba yake, alikimbia na kwenda kufungua geti, na mimi nikajua kabisa kwamba hapa tusipotoka humo ndani kabla baba mdogo hajaingia, basi akiingia itakuwa ni mbinde kweli kweli. Ikabidi sasa nichomoke mbio mbio kama mshale mpaka zinapokaa funguo za geti, na kisha nikatoka nje uani kumkimbilia Maria ambaye huyu alikuwa tayari anakaribia getini, na kwa kuwa alikuwa anachechemea kutokana na maumivu ya mguu kwenye kidole, na kingine ni kwamba alikuwa hana mbio za kunizidi, kwa hivyo nikamfikia haraka. Nilimpita kama upepo wa kisulisuli na kuwahi getini. Badala ya kulifungua geti, mimi nikalifunga kabisa kwa makufuli ambayo haya yalikuwa yananing'inia pale mlangoni bila kuwa na ufunguo. Geti kubwa na dogo yote nikayafunga na kufuli. Ndio nafanya kitu gani sasa Wande? Ndio hivyo kama unavyoona nimefanya. Nilimjibu vile Maria na kisha nikamwacha. Alikuwa anagonga gonga tu geti akiwa anajaribu kulifungua, na nje baba mdogo alikuwa anapiga honi muda wote ya gari mfululizo. Mara baada ya kuona kwamba geti lilikuwa linakawia kufunguliwa, nikarejea ndani na kisha kumkuta mama mdogo alikuwa amejishika kichwa. Alikuwa amesimama na mtoto wake Abduri. Walikuwa wanamtazama Winnie ambaye huyu alikuwa jikoni ndani, alikuwa ameshikilia sahani za udongo takriban 10 hivi kwa pamoja, nzuri za kisasa na vikombe vyake juu. Alikuwa anatishia kuvibwaga chini iwapo angemsogelea. Hapana Winnie, usifanye hivyo, usivunje vyombo vyangu vizuri. Nitapata wapi vingine sasa hivi jamani, na babako mdogo hayuko vizuri. Acha usivivunje tafadhali mwanangu, sawa? Alikuwa anazungumza vile mama mdogo na alikuwa anarukaruka kwa wasiwasi. Kama unataka tupache salama humu ndani, basi tuache tuondoke kwa amani kabisa, la sivyo nawasha ile jiko la gesi na ilipua moto, sitani kabisa kila kitu kitaungua humu. Winnie mdogo wangu alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kweli kweli. Alishika kitufe cha kuwashia jiko la gesi na kulishika tambala la deki. Alikuwa anatishia kuliweka juu ya moto alipowasha ili kusudi usambae nyumba nzima. Usifanye hivyo mwanangu Winnie jamani, nendeni tu basi kwa amani kabisa. Mama mdogo alikuwa anazungumza bila kwa wasiwasi na huku alikuwa anaogopa sana. Usifanye hivyo Winnie, tutaungua wote humo ndani. Abduli na sasa alikuwa anaogopa kweli kweli. Alikuwa anataka kumfuata Winnie lakini mama yake alimshika mkono kumzuia asiende. Winnie, Winnie hapana, usifanye hivyo. Na mimi sasa nikamzuia Winnie nikiwa na wasiwasi asije akafanya kweli tukio kama hilo. Sawa binti yangu mzuri eh? Nendeni tu. Mama mdogo alizungumza bila kwa wasiwasi. Yeye pamoja na Abduli walimpisha Winnie kusudi atoke jikoni. Alikuwa na sahani nyingi amezibeba mkononi akaja mpaka kwangu. Dada tuondoke, alizungumza vile mdogo wangu Winnie, na huko nilikuwa tayari nilikuwa na Willy ambaye huyo alikuwa ameshaenda kunichukulia simu yangu chumbani. Humu ndani vipi, mbona mfungui mlango na gonga hodi kila mara mfungui? Nasikia maongezi tu, ina maana kwamba honi ya gari inayopiga msikii muda wote, ama dharau tu zimeanza siku hizi? Yaani kutoka kwa mama mpaka kwa watoto wote dharau tu. Wewande njoni mfungue geti huko, nikiingia humo ndani mtajuta kuzaliwa nawaambia. Baba mdogo alikuwa anafoka vile na huko alikuwa anachungulia kwenye tundu la ukuta, yani uzio wa nyumba ile. Wakati ule sisi tulikuwa tunatoka taratibu tukiwa na sahani, na mimi nilikuwa nimeshikwa na hasira. Sikutaka kabisa kuondoka bure. Nikaamua kuchomoa TV kubwa flat screen ukutani, nikaibeba kichwani TV ile. Jamani Wande mwanangu, usifanye hivyo, msituvunjie vitu vyangu tafadhali sana. Mama mdogo alikuwa ananibembeleza vile na huko alikuwa anafuata nyuma nyuma na mtoto wake Abduri. Na mkitusogelea tunaivunja kabisa hii TV. Niliwatia mikwara vile. Nilikuwa naungana na mdogo wangu Winnie ambaye huyu alikuwa ameshikilia zile sahani bado. Tulifika mpaka getini kisha tulitazamana. Dada, mimi navunja. Hapana wewe usivunje. Usivunje. Acha nivunje. Winnie alikuwa anajibu vile, akaziachia sahani zile zote zikaanguka mpaka chini. Zilivunjika vipande vipande, na mimi sasa nikaona isiwe tabu. Nikaangusha ile TV yote kubwa flat screen, ilianguka chini na kupasuka kabisa. Tulifungua geti na kutoka nje. Tulikutana tuna gari la baba mdogo lilikuwa limepaki. Mwenyewe alikuwa nyuma kabisa ya nyumba na huko alikuwa anaendelea tu kuita. Baba Maria, Baba Abduri. Mama mdogo alikuwa anapiga kelele vile, baba mdogo akaanza kuzunguka kukimbia mbio kuja huko getini sasa, kwa sababu alikuwa hajui kabisa bado kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea ndani.
Ndipo sasa kwa bahati nzuri bajaji ilikuwa nakatiza, tuliisimamisha na kisha ilisimama kwa mbele. Tukaanza kuikimbilia bajaji hiyo mbio mbio, na huko nyuma baba mdogo alikuwa ameshatuona akaanza kutukimbilia yeye pamoja na Abduli mtoto wake. Kimbia dada, kimbia tuwai, tukikamatwa hapa tumekwisha kabisa. Mdogo wangu Winnie alikuwa ananihimiza vile. Yeye alikuwa ametangulia mbele na mimi nilikuwa nyuma nimemshika mkono mdogo wetu wa mwisho Willy. Winnie aliwahi na kisha kuingia kwenye bajaji, na mimi nikamsukuma Willy kwenda kwenye bajaji, na kuba mdogo nilikuwa naona kabisa kwamba alikuwa ameshanikaribia. Nikarukia kwenye bajaji ambayo dereva alikuwa ameshaanza kuitembeza taratibu. Nikaingia ndani na baba mdogo akaiwahi bajaji na kuishika, aliivuta kusudi siondoke. Lakini dereva akaizungusha na kuiondoa kwa kasi. Baba mdogo aliyekuwa ameishikilia alikosa balance na kujikuta alikuwa anasukuma pembeni. Alianguka mzima mzima mpaka chini kwenye vumbi kama mzigo wa kuni. Na sisi tuliondoka kabisa na kumwacha baba mdogo alikuwa ameinuka, alikuwa anakimbilia gari lake ili kusudi aliwashe arudi kutukimbiza. Lakini dereva bajaji alipita njia ya mkato, yani shortcut. Tuliondoka zetu tu, na ndipo sasa nilipogundua pamoja na kufanikiwa kukimbia kote na bajaji, lakini bado nauli nilikuwa sina kabisa. Yani hata 100 sikuwa nayo mfukoni. Sikuwa najua kabisa dereva bajaji nitamlipa kitu gani. Nikajaribu kujipekua pekua, ingawa nilijua kabisa kwamba sina hata 100. Dada, unatafuta kitu gani? Natafuta pesa mdogo wangu, dereva tutamlipa nini? Nilimwambia vile na kumnongoneza dereva asije akatusikia. Usijali dada, mimi pesa hii hapa ninayo. Winnie alinionyesha noti ya shilingi 10,000. Umeipata wapi pesa mdogo wangu? Huu ni mchezo dada, nilishaupanga kitambo sana mimi. Msikuwezi kabisa mdogo wangu Winnie. Nilimwambia vile Winnie na akaisha kutabasamu tu. Tulikwenda mpaka mbali kidogo, tulishuka kwenye bajaji. Tulikuwa na pesa ile ile tu, tukaingia mahali kunywa chai kwa sababu tulikuwa hatujala kitu. Ndipo sasa simu yangu ilianza kuita. Nilipotazama nikakuta kwamba ilikuwa ni namba ya dada Krala na kisha nilipokea. Wande, vipi? Safi, safi tu dada. Abe. Nilikataa kuniita dada, niite Krala, ukusikia? Kwa nini unapenda kuniudhi Wande? Asamani Krala. Ehe, mama ndo hayo sasa. Vipi, uko wapi? Hata sijui sasa hivi niko wapi hapa Krala. Nilizungumza vile na huko nilikuwa naangalia angalia tu mazingira. Tupo kwenye barabara ya karibia na kituo cha mafuta huku. Winnie akanitajia vile na mimi sasa nikamwambia vile Krala. O sawa, na mimi niko katika njia hiyo hiyo pia. Na halafu nilikuwa nafikiri kwamba utanitafuta Wande. Yaani kama mimi nisingekutafuta ndio ungeuchuna tu, wakati tulikubaliana kabisa kwamba leo tutakutana jamani. Samahani sana Krala, nilikuwa na matatizo mwenzako. Matatizo gani tena mpenzi? Nitakueleza tukionana tu Clara. Basi sawa, mimi niko karibu karibu kabisa na hapa ambapo nasema mpo. Nakuja kwa sababu naendesha sasa hivi. Alizungumza vile Clara. Sawa. Nilijibu vile na kisha alikata simu. Ulimfanyia kitu gani huyo dada? Mbona nakupenda sana Dawande? Wala sijamfanyia kitu chochote kile, yani mpaka nashangaa tu anavyonitafuta mpaka naona aibu. Ndio nawe sasa ujitahidi na wewe kuonyesha unajali, ukipendwa pendeka dada Wande. Ukipata watu kama hao wa kukujali kwenye maisha ndio wa kuang'ang'ania hao. Wakati akiwa anazungumza hivyo sasa tuliona gari lilikuwa linapaki mbele yetu. Alishuka mwanadada ambaye huyu nilimuona kabisa kwamba alikuwa ni Krala. Alikuwa anaangaza angaza tu macho kulia na kushoto kama atatuona. Ndipo sasa nikamfuata na akageuka na akaniona. Wande vipi? Safi tu Krala. Nilimfuata na kisha kumkumbatia. Akanibusu busu la shavuni mpaka Winnie alibaki alikuwa anashangaa tu. Nilimtambulisha kwa dogo zangu wale, na sasa akanitambulisha kwa rafiki yake ambaye huyu alikuwa amefuatana naye, ambaye sikuwa nimemuelewa vizuri kwa sababu alikuwa ni kama mwanaume alafu ni kama mwanamke, yani ni kama shoga hivi. Tulibaki tunatazama na tu mimi pamoja na Winnie. Clara alitutambulisha kwa rafiki yake huyu ambaye alikuwa haeleweki kabisa kama ni mwanaume ama ni mwanamke, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba alikuwa ni mwanaume anayejihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Alikuwa amejipamba vya kutosha kama mtoto wa kike, na tena alikuwa anatusalimia kwa sauti tulivu ya kike, lakini mikono yake ilikuwa inakomaa kabisa. Alikuwa na ndevu za kifuani ambacho kilikuwa ni kipana pia, na hakuwa na matiti kifuani kuonyesha kwamba yeye alikuwa ni mwanaume.
Nenda basi pandeni kwenye gari Wande. Asante Clara, nilimjibu vile sasa, na yeye alikuwa anatangulia kuingia kwenye gari upande wake wa dereva. Alikuwa amekaa na yule mwanaume sio Riziki, na sisi tulizunguka kuelekea upande wa nyuma wa gari hilo ili kusudi tuingie kwenye mlango wa nyuma wa gari hilo. Lakini Winnie akanishika mkono na kunivuta. Dada, kwani huyu mtu umemtoa wapi? Mbona sielewelewe kabisa huyu rafiki yake? Hebu tuongee kwanza kwenye gari bwana, mjini hapa kila mtu ana mambo yake, sawa? Kila mtu ana marafiki zake pamoja na biashara zake. Ukisema ufuatilie kila kitu utapasuka kichwa tu. Tulikuwa tunazungumza bila kwa kunong'ona. Winnie aliguna tu na kisha tuliingia kwenye gari kupitia mlango wa nyuma, na Clara alikanyaga mafuta na kuanza kuondoa kabisa gari. Gari likatembea likaingia barabara kuu, na muda wote yule mwanaume sio Riziki alikuwa anageuka geuka tu nyuma akiniangalia kwa jicho fulani hivi. Yaani ilikuwa ni kana kwamba alikuwa hajafurahia uwepo wangu hivi. Gari ilikunja na kuingia kwenye supermarket moja kubwa. Tulishuka na kisha kuingia ndani ya supermarket hiyo nzuri na kubwa iliyokuwa katikati ya jiji kabisa. Ilikuwa na maduka ya nguo aina zote humo humo pia. Kulikuwa na maduka maarufu sana. Clara kaniambia kwamba nichague chochote ambacho nilikuwa nahitaji, na huku alikuwa amevaa bukta tu na miwani usoni. Na chini alikuwa amevalia raba na t-shirt kubwa iliyokuwa na maandishi. Tulianza kuchagua nguo mimi pamoja na mdogo wangu Winnie, kwa sababu hata wadogo zangu waliambiwa kwamba wachague kila kitu ambacho walikuwa wanahitaji. Tulizunguka sana nikaona hakuna cha kuchagua. Kila nguo ambayo nilikuwa naichagua nilikuwa naona kama ilikuwa na bei sana. Na Winnie mdogo wangu ndiye ambaye alikuwa ananichagulia cha kuvaa, na hata nilipokataa alikuwa ananilazimisha tu akisema kwamba nimepewa ofa ya kuchagua chochote, sitakiwi kabisa kuanza kuchagua bei. Ndipo sasa aliponichagulia gauni moja nzuri sana ambalo hili hata mimi nilikuwa nimelipenda. Akaniambia kwamba nikalijaribu na mimi nikafanya vile. Wakati ule Clara pamoja na ule rafiki yake yule ambaye anaitwa Cute Robbie walikuwa upande wa pili tu wanatazama vitu vyao. Nikaingia na kisha kutoka nikiwa nimelivaa gauni hilo, na huko nilikuwa nazunguka na kuweka mapozi fulani tofauti, na huku Clara alikuwa ananipiga piga picha kwa simu yake. Umependeza sana dada, Winnie alikuwa ananisifia vile. Ah, wewe unanipamba tu bwana. Ni kweli kabisa dada, yani umetokelezea sana. Willy naye sasa aliniambia vile. Kwa kuwa Willy amesema kwamba nimependeza basi naamini. Nashukuru sana wadogo zangu. Niliwaambia vile na huko nilikuwa nageuka geuka kujitazama zaidi. Ndipo sasa nilipojiinua uso wangu nikamwona yule mwanadada Clara alikuwa na rafiki yake Cute Robbie. Walikuwa wamesimama wananitazama tu, na huku Clara alikuwa amedua kinywa wazi kabisa. Alikuwa ananitazama kwa mshangao mkubwa, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake mpaka nikajihisi huenda nilikuwa nimevaa vibaya pengine, ama pengine nguo ambayo nilikuwa nimevaa haikuwa imenipendeza. Nikaanza kujitazama tazama tu. Nilimwona alikuwa anakuja taratibu mpaka karibu yangu kabisa. Akanyosha mkono wake na kunishika kiunoni, na huku alikuwa ananitazama na kunigeuza. Wande, nikwambie kitu baby. Niambie tu. Unaonekana mrembo sana kwenye hili gauni mpenzi. Akanisifia vile kwa lugha ya Kiingereza Clara, na huku alikuwa amenishika kiuno. Alikuwa anageuza geuza kama alikuwa ananikagua hivi. Asante, nilimjibu vile. Ndipo sasa yule rafiki yake Cute Robbie alikuja karibu akiwa kama amekasirika hivi. Mimi naenda zangu nyumbani baby, tutaonana kesho, basi wewe endelea tu na shopping. Alimwambia vile Clara, na huku alikuwa ananikata mimi jicho kali. Okay sawa Wande, basi ngoja nikamtoe huyu nikalipia alivyonunua narudi sasa hivi, sawa? Sawa, nilimjibu vile Clara. Alitabasamu tu na kugeuka na kuondoka na huyu mwanaume ambaye hakuwa Riziki, ambaye alikuwa anatembea kwa kujibinua binua kiuno chake, na alikuwa na mapozi kuliko hata mwanamke mwenyewe halisi, na sauti ndio usiseme kabisa. Akizungumza ilikuwa ni sauti ya kutokea puani. Mimi pamoja na Winnie tulibaki tu tunaotazama walipokuwa naondoka. Winnie akanigeukia tu mimi na kuguna. Dunia imeisha kabisa dada. Na ni kweli kabisa imeisha mdogo wangu. Kwani dada Wande na dada Winnie yule mwanaume au mwanamke, mbona sielewi? Mdogo wetu wa mwisho Willy alituuliza vile na ukweli alikuwa anatutazama. Ni mwanaume yule mdogo wangu, Winnie alimjibu vile Willy. Sasa mbona anatembea kama mwanamke? Ani Puuzia haya mengine, yaache tu kama ilivyo mdogo wangu, sawa? Nilimkatisha Winnie ambaye huyu alikuwa anataka kuendelea kumjibu Willy. Tukaendelea tu kuchagua nguo, nikaongeza nyingine mbili ikiwemo lile gauni likiwa la tatu. Mimi nilikuwa nataka nichukue gauni moja tu, lakini Winnie akanishurutisha nichukue gauni jingine, na mimi nikamkatalia kabisa kwa aibu ya kuonekana kwamba natumia vibaya ofa za watu kununuliwa vitu. Ndipo sasa Clara alirudi, mikono alikuwa ameweka mfukoni na kichwani alikuwa amenyoa na kuweka wei. Vipi, mmeshamaliza kuchagua? Ndiyo. Ni ngapi mmechukua? Ni magauni matatu. Mbona unachagua kiwoga woga hivyo? Nataka ufanye shopping kali, ununue mzigo unaobebeka. Hebu acha zako bwana Wande. Wewe msaidie basi dada yako, maana simuelewelewi. Yaani tangu lini gauni tatu ndo ikawa ni shopping? Clara alizungumza vile na huku alikuwa anapokea simu yake ambayo hii ilikuwa inaita. Si nilikwambia mimi dada Wande? Winnie akanishika mkono akanivuta, tukaendelea kuchagua tunguo na vikorokoro vingine vingi kama vile vipodozi, mawigi na kadhalika. Tulipomaliza kufanya shopping ya nguvu, kila mtu na mzigo wake ukiwa umejaa, tuliingia mgawani na kisha kula bata. Tukatoka tumeshiba ndi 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 kabisa. Tuliingia kwenye gari na safari ya kuelekea nyumbani kwa Clara ilianza. Alikuwa na nyumba nzuri sana iliyokuwa na ukuta wa geti. Tuliingia ndani mwake mpaka sebuleni. Akatukaribisha bafuni, tukaenda kuoga. Akatupatia mavazi ya kuvaa kwa muda na kisha tulikaa kutazama tu TV mpaka jioni. Na usiku uliingia, mimi mwenyewe nikashughulikia swala zima la mapishi jikoni. Tuliandaa na kula pamoja na tulikuwa tunaendelea tu kupiga stories hapa na pale mpaka saa 4 usiku. Ndipo mimi nikainuka na kuaga kwamba nilikuwa naelekea kulala, nikiwa na lengo la kuelekea kulala pamoja na wadogo zangu wawili. Lakini dada Clara akanikatalia kabisa na kutaka nikalale na yeye chumbani kwake, na mimi sikuwa na kipingamizi. Nikaongozana naye tu mpaka chumbani kwake, nikakuta picha za wadada warembo nyingi kwelikweli zilikuwa zimebandikwa ukutani. Tulipanda kitandani. Wakati navua nguo zangu alikuwa amekaa tu ananitazama sana mpaka nikaona sasa aibu, na kisha nikapanda kitandani na yeye alipanda. Tulipiga stori mbili tatu, lakini mimi nilikuwa nimeelemewa kweli kweli na kupitiwa na usingizi. Nikiwa usingizini nikahisi kama nilikuwa napapaswa kiunoni na mkono hivi ulikuwa naelekea mpaka kwenye sehemu nyeti. Nilifumbua macho yangu kwa sababu hapo awali nidhani kwamba niko ndotoni. Ndipo sasa nilipofumbua macho na kumkuta Clara alikuwa busy tu ananibusubusu kwenye mwili wangu, na huku alikuwa anateremsha shuka ambayo nilikuwa nimejifunika. Alikuwa ananiacha mwili uko wazi kabisa. Nilikurupuka kitandani na kisha kumgeukia. Ni kweli kabisa nilimkuta Clara alikuwa ananibusubusu na ameshaniteremsha shuka ambalo hili nilibaki nikiwa nashangaa tu. Clara, ndio unafanya kitu gani sasa? Samahani Wande, nimeshindwa kabisa kuzuia hisia zangu juu yako. Hisia zako juu yangu mbona sasa sikuelewelewe? Ninakupenda sana Wande, tangu siku ya kwanza nilipokuona na kukusaidia. Nimejikuta niko nakupenda sana na natamani kuwa na wewe. Kuwa na mimi kivipi Clara? Uwe mpenzi wangu wa maisha yangu. Alizungumza vile mambo ambayo yalikuwa na mageni kabisa kwenye masikio yangu. Nikajikuta nilikuwa naingiza kidole sikioni na kuchokonoa sikio kidogo kusudi nimsikie vizuri, kwa sababu nilikuwa nahisi kama pengine sikuwa nasikia vizuri hivi. Mpenzi wako kivipi? Kwani mimi si rafiki yako tayari? Ni kitu gani ambacho ukielewe hapa Wande? Natamani uwe mpenzi wangu, tuwe pamoja, tufanye sex mimi na wewe, tu enjoy. Nikuhudumie kila kitu ambacho unahitaji kwenye maisha yako, na kuahidi kabisa kwamba hutojuta kuwa na mimi. Nilishawahi kuwapenda wasichana kadhaa before, wengine nikawa na wake mapenzi, lakini wakanizingua tu. Lakini wewe ni msichana wa tofauti kabisa, najua kabisa kwamba utakuwa wangu maishani. Alikuwa anazungumza vile Clara mambo ambayo yalinifanya nitoe macho kwanza. Alikuwa amesimama tu na mimi nimekaa kitandani. Mambo hayo nilikuwa siamini kabisa kama kweli yapo. Nilikuwa nasikia tu watu walikuwa wanazungumzia tu kwamba kuna wanawake wanatembea kimapenzi na wanawake wenzao. Nilikuwa nafikiri kwamba ni masiara tuna stories hapa na pale na maneno ya mitaani tu. Kwa sababu mimi nilichokuwa najua ni kwamba kwa upande wa wanaume ndio inawezekana kwamba kukawa na wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu hata mtaani wanaume hawa wapo na tunawaona kila siku.
Lakini hawa kwa upande wa wanawake ndio leo nilikuwa naamini kwamba yapo kweli. Mara baada ya kutakiwa kimapenzi na huyu dada mwenye jinsia ya kike kama mimi, ambaye alikuwa ananisaidia mimi nikijua kwamba ni upendo wa kawaida wa dada kwa mdogo wake, lakini kumbe mwenzangu alikuwa na lake jambo. Nilimtazama sana, akaja na kisha kukaa pembeni yangu. Alikuwa anataka kunishika pajani, nikaukwepesha na kusogeza pembeni zaidi mguu wangu. Usiniguse kabisa Clara. Kwa nini jamani Wande, kwani mimi nimekuudhi au? Ama kosa langu ni kukuambia ukweli wa moyo wangu? Tangu lini mwanamke akiwa katika mapenzi na mwanamke mwenzake? Unashangaa hilo Wande? Mbona wako wengi tu na wanaenjoy sana mapenzi. Ngoja nikuonyeshe, unaweza kadhani kwamba ni Ulaya tu sijui wapi, lakini hata hapa hapa Tanzania watu wanaishi vizuri tu. Na tena ni bora kuliko kuishi na mwanaume ambaye anakupatia stress kila siku. Mwanamke mwenzako hana stress nyingi sana, alizungumza pale Clara. Akainuka na kisha kuifuata simu yake, kisha akasogea karibu yangu na kuanza kunionyesha picha za wapenzi wake wa zamani. Wengi walikuwa ni wanawake wenye pesa zao, walikuwa ni wafanyabiashara na wanawake wenye wadhifa mkubwa tu serikalini, wenye pesa na madaraka. Alikuwa anaonyesha mpaka picha za faragha kabisa ambazo alikuwa mpiga nao faragha. Na ni kweli kabisa hata nyumba ambayo alikuwa amejenga ilikuwa ni kubwa ya kifahari, ilikuwa inasadifu kabisa hata hao wanawake wazito wazito ambao walikuwa wanatoka nao kimapenzi. Imetosha, staki, nilimwambia vile, na huko nilikuwa na usukuma mkono wake ambao huu alikuwa anaendelea tu kushikilia simu kunionyesha mimi. Kiukweli nilijikuta nilikuwa nachafukwa sana. Kwa sasa ukinikubalia uende, mimi niko tayari kuachana na wenye pesa wote tukaishi kama mke na mume, mimi na wewe, maana nataka nikuoe tuwe wanandoa kabisa. Imetosha kabisa Clara, nilimjibu vile tu kwa ukali. Nikainuka pale kitandani na kuanza kuvaa nguo yangu. Please Wande, naomba usiondoke basi tuzungumze, nakupenda sana mwenzako. Ukiniacha utaniumiza Wande. Naye sasa alikuwa anainuka na kunifuata akanikumbatia kwa nguvu, na mimi nilikuwa nimemshika nikiwa nataka kumtoa kifuani mwangu, lakini hakuishia hapo. Akanibusu mdomoni akitaka kuifungua midomo yangu ili kusudi aninyonye mate, lakini nikakwepesha uso wangu na kufanikiwa kuitupa mikono yake aliyokuwa amenishika. Nikamzaba kibao kizito cha shavuni, akabaki alikuwa amejishika shavuni tu akiwa haamini kabisa hiki ambacho alikuwa anakiona. Siwezi kabisa kufanya ujinga kama huo, samahani, nilimjibu vile na kisha kutoka chumbani kwake umo taratibu. Nilikuwa namwacha alikuwa amesimama tu ananitazama. Nilikwenda mpaka chumbani ambamo alikuwa amelala Winnie. Nilifungua tu mlango bila hata kubisha hodi na mpaka Winnie akastuka kitandani na kunitazama. Dada, kuna kitu gani tena? Mbona unakuja chumbani ghafla ghafla? Tuondoke Winnie. Tunakwenda wapi tena dada? Saa hizi saa 7 za usiku inaelekea saa 8, kuna kitu gani kwani? Mambo ya Clara mimi sielewi kabisa. Amekufanya kitu gani dada? Ni mchawi ama? Hapana, sio mchawi tu, twende mdogo wangu. Kivipi? Ndio hivyo mdogo wangu. Ndio hivyo. Nilimsimulia mdogo wangu Winnie kile ambacho kilikuwa kimenitokea. Maana Willy alikuwa pembeni kitandani anauchapa usingizi. Akabaki kinywa wazi tu akiwa anashangaa mdogo wangu. Ah, yani kumbe kweli haya mambo yapo. Mimi nilikuwa najua masiara tu. Lakini dada lala, alafu tuondoke asubuhi basi. Mimi mambo ya usiku usiku kutembea alafu tukutane na majanga tena siataki. Na ndio maana niliona yule rafiki yake anatembea kama mwanamke wakati na mwanaume. Alikuwa anakutazama wewe kwa jicho baya baya, na kumbe yeye itakuwa anatoka na yule dada. Kwa kweli dunia imeisha kabisa dada. Na tena sio kidogo mdogo wangu. Nilimjibu vile Winnie tukiwa tunatazama na tunakutikisa vichwa vyetu na kusikitika. Asubuhi kulikucha mapema kabisa, tuliamka mimi pamoja na Winnie na kuvaa, na kisha tulimwamsha mdogo wetu Willy ambaye huyu alikuwa amelemewa kweli kweli na usingizi. Na sasa alivaa nguo zake, tulitoka chumbani tukiwa tumejiandaa moja kwa moja bila hata kuoga. Tulipotoka tulikutana na Clara, alikuwa amekaa tu sebuleni. Asubuhi na mapema alikuwa amefungulia TV yake kubwa ya ukutani. Alikuwa anatazama muziki tu, na mara baada sisi kutokea pale sebuleni aligeuka na kisha kututazama. Kwa sasa ndio umeamua kuondoka Wande bila hata kujipatia nafasi ya kutafakari kwanza kuhusu maamuzi yako?
Sina chochote ambacho naweza kutafakari dada, lakini nakushukuru sana tu kwa ukarimu wako ulionyesha tangu siku ya kwanza kabisa tulipoonana. Usijali, zile zawadi zangu pamoja na vitu vyangu vyote ambavyo nimekufanyia shopping vibebe tu. Mimi najua kwamba kuna siku utanikumbuka na utakaponikumbuka unitafute, sawa? Mlango wangu uko wazi kabisa na uzuri ni kwamba nyumbani unapajua eh. Sintochukua kitu chako chochote kile na kushukuru sana. Dada tubebe bwana, unaachaje magauni mazuri kama yale? Winnie akaninongoneza vile. Ya kwako kachukue tu, lakini mimi hapana, sihitaji chochote kutoka kwa huyu dada. Vikikutokea pwani Winnie usije kunilaumu. Amna dada bwana, mimi mwenyewe mjanja vile vile, usijali dada. Winnie alizungumza vile na kisha kuingia chumbani. Alitoka na mfuko aliokuwa ameweka nguo zile mpya. Alibeba mpaka nguo zangu ambazo nilikuwa nimekataa kabisa kuzichukua. Tulitoka ndani ya nyumba hiyo nzuri sana ya kifahari. Getini tulipishana na huyu jamaa ambaye alikuwa sio riziki. Sisi tulitoka na sasa alikuwa anaingia na huku alikuwa ananikata tu jicho. Mimi pamoja na Winnie tulimkazia macho pia. Yeye hakutusalimia kabisa na wala sisi pia hatukumsalimia. Tulipishana kimya kimya tu, kila mtu alikuwa anaendelea tu na mambo yake. Tulikwenda mpaka barabarani na kuanza kutembea mwendo mdogo mdogo. Tulikuwa tumeshikana mikono nikiwa sijui kabisa hata pa kwenda na wadogo zangu hawa. Na huko nilikuwa namkumbuka mama yetu ambaye huyu mpaka sasa sikuwa najua kabisa yuko wapi na kama yuko hai ama alikuwa ameshakufa tayari. Yaani kiukweli maisha haya kwangu yalikuwa ni magumu, siyaelewe kabisa. Jamani, kwa hebu simamisha gari hapo, huyu mama na watoto wake wanataka washuke hapo. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke ambaye huyu alikatiza katikati yetu tukiwa tumeshikana mikono na akatutenganisha mikono yetu. Na huko alikuwa ameshika mfuniko wa ndoo akiwa anafanya kama ndio usukani wa gari hivi. Alikuwa amevaa gauni kuukuu ambalo hili lilikuwa linaonekana chafu. Alikuwa limefuliwa siku kadhaa nyuma. Kichwani nywele zake zilikuwa timtimu kabisa na chafu. Zilikuwa zinaonekana hazijapitia maji kwa muda mrefu. Na chini miguuni alikuwa pekupeku kabisa, hana hata viatu wala ndala. Watu wengine jamani, sijui vipi. Hajaona njia yote mpaka katizi hapa kwenye mikono yetu tu. Winnie alilalamika vile na huko alikuwa na sonya. Nikisha huyo jamani, mama wa watu usilalamike. Kwani humuoni mwenyewe alivyo? Hata kama bwana kuroga orogwe wao alafu kero atupatie sisi na husu. Mdogo wangu Winnie alisonya vile. Mama huyo sasa alikuwa anatembea mbele, anaendesha tu gari kwa mfuniko wa ndoo kama mtoto mdogo, na huko alikuwa anapiga honi kwa mdomo. Dada Winnie, alafu ile nguo aliyovaa huyu mama chizi inafanana kabisa na ile gauni ambalo huwa analipenda sana mama. Willy alituambia vile. Tulimtazama huyo mwanamke tena na ndipo sasa moyo wangu ulipostuka kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba kweli alichokuwa anasema Willy kilikuwa ndo hicho ambacho nilikuwa nakiona, na sio hicho tu kwamba eti gauni hili alilokuwa amevaa huyo mama lilikuwa linafanana kabisa na gauni la mama yetu. Hata urefu wa mwanamke huyo pia anatembea yake. Niliona kabisa kwamba sio mtu mgeni kwangu. Winnie, tumkimbilia, nahisi kama ni nani dada? Winnie aliuliza vile. Sikumjibu, nikaanza kumkimbilia huyo mwanamke. Tafadhali simama we mama, simama. Nilikuwa namuita vile yule mwanamke huyo chizi. Aligeuka kwa wasiwasi na ndipo sasa tulipostuka kuona kwamba uso wa mama yetu mzazi ndio huu uko mbele yetu. Alipoona namkimbilia naye sasa alianza kuchomoka mbio. Mama, ni sisi. Tulikuwa tunamuita vile na huku tulikuwa tunamkimbilia na kupiga kelele. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Yatakwisha Tu. Hatimaye sasa Wande pamoja na wadogo zake wamekutana na mama yao ambaye alitoroka hospitali, na wameshagundua kwamba kumbe mama yao alikuwa ni mpungufu wa akili. Ni kitu gani kitaendelea? Hii ni simulizi yetu ambayo Wande anamsimulia Anita kule hospitali yale ambayo yeye alipitia. Karibu sana, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix.